Nirudie kusema mwanzo kipindi naingia katika chama cha mpira mkoa wa Dar es Salaam DRFA, niliahidi kama nitafanya kadri uwezo wangu kuona hizi timu mpira ndani ya mkoa unakuwa. Na unaposema mpira manake katika mkoa wa Dar es Salaam huwezi kusema mpira bila kutaja Simba na Yanga. Na kweli tumefanya jitihada mbalimbali na mafanikio yake yameonekana, na tuseme ushiriki wetu nimekuwa mkubwa sana katika mashindano haya. Na inapotokea Simba au Yanga wamekaribia kufanya kwenda katika mashindano, sisi kama kawaida yetu kuita viongozi kwa nao, kwenda kuwafuata, kuongea nao nini cha kuwasaidia na unataka msaada aina gani. Kuna msaada sio lazima uwe hela, lakini kuna msaada mawazo, kukaa mnajadiliana tunapataje ushindi ndani ya mkoa wetu, na mkienda mnaendaje, na baadhi ya mechi kama DRFA tumetoka nje kusindikiza hizi timu kuhakikisha timu tunapata ushindi. Juzi kati hapa nilisafiri kwenda na timu mojawapo na tukarudi na ushindi, na hapa tumepanga, kuna viongozi wameondoka wameenda Morocco kwa ajili kuona hakikisha tunafanya vizuri. Kwa hiyo ndani ya DRFA tulikuwa tumejipangia timu zetu zifanye vizuri, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa mara ya kwanza katika mkoa wetu, katika nchi yetu tunaondoa timu mbili zinaenda katika robo finali, na tutegemee mengi zaidi kwenda nusu finali na hatimaye kwenda finali na kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tuombe tu wakazi wa Dar es Salaam watuombee hizi timu zifanye vizuri, na itakuwa ni nchi nzima, na serikali yetu umeona ilivyojitoa kimasomaso kuhakikisha mpira katika hizi timu ambazo zinawakilisha, natoa msaada, zinatoa hela, kila mechi, kila goli ikifungwa, naona rais wetu anapotoa hamasa, na kweli imekuwa ni hamasa kubwa hata kwa wakazi, hata kwa wapenzi, hata kwa watu wengine kusaidia hizi timu ili kuona zinafanya vizuri katika nchi yetu na katika mkoa wetu. Mimi niwaombe tu benchi la ufundi, wachezaji, uongozi kwa ujumla, hamna kinachoshindikana. Kama Simba walifanya miaka ya nyuma wakatoa bingwa mtetezi, kwa nini washinde kesho? Kwa naamini kila kitu kinawezekana, mpira ni uwanjani, ndani ya dakika 90. Tuombe Mungu, kila kitu kinawezekana, Simba apate matokeo. Sisi kama Watanzania wote tunaombea Simba ishinde kesho na iweze kwenda mbele katika nusu finali, katika mashindano makubwa zaidi, na naamini kwa mambo yetu yote ambayo tutaomba, naamini Simba wanaenda kufuzu, na tusubiri dakika 90, naamini tutapata matokeo. Wachezaji kwa kweli wanafurahi, wachezaji kila wakifunga na ukikaa nao hata katika kambi wanaongea, bwana sisi tunaenda kuchukua hela ya mama. Kwa mama ameongeza chachu sana kubwa katika haya mashindano, na wachezaji wanafurahi na wanafurahi zaidi wafunge magoli mengi zaidi, kwa sababu mama ametoa milioni 5 kila goli. Kwa mtu akiwa na kama kipindi kile Simba pale goli 7 ameondoka na milioni 35. 35 ongeza na wadau wengine walikuwa na milioni 40. Kwa naamini hata mechi ya kesho kaenda kufunga kule watapata hizi hela za mama, na vile vile Yanga nao Jumapili wakishinda watapata hizi hela za mama. Na hizi hela zinapotoka kuna wadau wengine wanajitokeza, na wengi tu wanatoa hizi hela kwa furaha zao zizi wenyewe. Na sisi kama DRFA tulishatoa hadi tunatoa hizi hela kuunga mama mkono.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.